The Bible says
Biblia inasema
that righteousness,
ya kwamba uhaki,
he says, righteousness,
anasema uhaki,
that for those of you that will catch righteousness,
kwamba kwa wale kati yenu mtakaoshika uhaki mutang'aa
you will shine at one point all over your life.
kwa wakati mmoja kote kote kwa maisha yako yote.
At one point,
Kwa wakati mmoja
you reach a place where there is no significant difference between you and another.
unafika mahali ambapo hakuna utofauti wowote wa maana kati yako na mwingine.
You are same.
Muko sawa.
Even if you took two graduates, two, one, two, one and another, two.
Hata kama utawachukua wawili waliohitimu, mmoja hapa na mwingine hapa, yani wawili,
And you say, okay, you graduated, that's good, we'll see you later.
na useme kwamba mumehitimu, hiyo ni vyema, tutawaona baadaye,
And you follow them up.
na uwafuatilie.
Whosoever walks in righteousness,
Yeyote anayetembea katika uhaki,
whosoever ever dares to walk in righteousness,
yeyote yule anayewahi kudhubutu, anayedhubutu kutembea katika uhaki,
you see them towering high
utawaona waking'aa juu zaidi
in everything they touch.
katika kila kitu wanachoguza.
Why?
Kwa nini?
Turn with me to Psalm 34 first,
Nenda pamoja nami katika Zaburi 34 kwanza, ili mkapate kujua
that you may know the treasure of this righteousness I bring here.
udhamani na hazina ya uhaki huu ambao ninauleta hapa.
Psalm 34 verse 15.
Zaburi 34 mstari wa 15 anasema,
It says, the eyes of the Lord are on the righteous,
macho ya Bwana yako kwa wenye haki,
and the ears are attentive to their cry.
na masikio yake yako makini kusikia kilio chao.
There are many challenges.
Kuna changamoto nyingi.
On Fridays to go to disco,
Siku za Ijumaa kwenda kwa madisko, kwenda kwa mabaa, kutafuta pesa,
to go to bars, to look for money, do ABCD, the evil things.
kufanya hiki na kile, mambo maovu maovu.
This path here, this righteous path,
Hii njia hapa, njia hii ya uhaki ni nyembamba,
is narrow. But therein is the beauty of life.
lakini mle ndani ni uzuri wa maisha.
The Bible says, and the righteous, the fruit of their righteousness is the tree of life.
Biblia inasema kwamba lakini wenye haki, tunda la uhaki yao ni mti wa uzima.
Friday.
Ijumaa,
There is so much pressure on Friday to go to disco and nightclubs,
kuna ushawishi mwingi kabisa siku ya Ijumaa kwenda kwa madisko na vilabu vya usiku,
to go and drink and dance there.
kwenda kunywa pombe na kucheza densi kule.
It's as though they are saying, you are not going. Huh? Me, I'm going. I've received an invitation.
Ni kana kwamba wanasema kwamba he, kwani wewe huendi? Mimi ninaenda manake nimepokea mwaliko.
Me, so and so is taking me. Me, I'm taking so and so.
Mimi ninapelekwa na fulani wa fulani, na mimi ninapeleka fulani wa fulani.
But I tell you,
Lakini nawaambieni,
on Friday,
siku ya Ijumaa,
as that pressure comes, peer pressure, whatever it is,
wakati huo msukumo unakuja, ushawishi wa rika na mengine yoyote yale,
a little voice might tell you, look,
sauti ndogo yaweza kuambia kwamba tazama,
you just stay indoors.
wewe kaa tu kwenye chumba chako,
You just go to library.
wewe nenda tu kwenye maktaba,
You just go and start reading. That exam is near.
wewe nenda tu uanze kusoma, manake mtihani huo umekaribia.
You wash your clothes.
Wewe safisha nguo zako,
Iron your clothes.
piga pasi nguo zako,
You prepare yourself a meal.
wewe jiandalie chakula,
You rest for the heavy week it has been.
wewe pumzika, manake umekuwa na juma zito.
I don't know what it will say.
Sijui sauti itakwambia nini,
But in so saying,
lakini katika kusema hivyo,
the voice will redirect you to this path.
sauti itakuelekeza upya kwa njia hii,
And when you begin to clean up, you might be shocked
na utakapoanza kusafisha waweza kushangaa
how God has protected you.
jinsi Mungu amekulinda.
Oh!
Of the Lord, they are on the righteous, protecting, and the ears are listening to them.
Basi macho ya Bwana yako kwa mwenye haki na masikio yake humsikia,
Ha ha! And he keeps them away from trouble.
na anawalinda mbali na matatizo.
That model used to be for then.
Huo mtindo ulikuwa wa siku zile,
But the days have come
lakini siku zimekuja
when that model is now for now.
ambapo huo mtindo sasa ni wa sasa.
Because that model now works.
Manake mtindo huo sasa unafanya kazi.
All evil has done, we have seen in our eyes.
Yote ambayo uovu umetenda tumeona kwa macho yetu.
The fights,
Kupigana, kudungana,
the stabbings, the HIV AIDS infected, abortions, what?
virusi vya ukimwi wameambukizwa, kuavya mimba, kuiba.
Stealing. And the Lord is saying,
Na Bwana anasema
right standing with God.
kusimama katika haki na Mungu.
Drinking is too old right now.
Kulewa imezeeka sana hivi sasa, imezeeka sana.
It's too old. You have seen your parents drink.
Mumeona wazazi wenu wakilewa, mumeona nani na nani wakilewa.
You have seen who drink. It's too old now. Forget it.
Imezeeka sasa, isahuni.
Let us return to the Lord and in righteousness.
Wacha tukamrudie Bwana na katika uhaki.
The Lord watches the righteous.
Bwana huwatazama wenye haki.
Now we know which way to go.
Sasa twajua njia ipi ya kuiendea.
He says, when they are righteous, the Lord watches.
Anasema wakati ni wenye haki, Bwana huwatazama,
Even his ears are inclined. When they pray for exams, he remembers.
hata masikio yake huwasikiza. Wanapoombea mitihani, Bwana huwakumbuka.
They pray for the mother at home, he remembers.
Wakiombea mama nyumbani, anawakumbuka.
They pray, you understand, he charts their path.
Wakiombea chochote kile, yani hutengeneza njia zao.
And when you choose righteousness,
Na unapochagua uhaki,
I have always said
kila mara nimesema
that this salvation of righteousness
kwamba wokovu huu wa uhaki
is an all or nothing phenomenon.
ni swala la yote ama sivyo.
You cannot say I have both legs on two roads.
Huwezi kusema kwamba nina miguu yote miwili kwa njia mbili.
No way.
Haiwezekani.
Either you are going towards the Lord or you have gone astray and you are going to hell.
Aidha unaenda kumwelekea Bwana ama umepotoka unaelekea jehanamu.
The Messiah is coming for the church.
Masihi analijia kanisa,
And the church that the Messiah will take is a righteous church.
na kanisa ambalo Masihi atalichukua ni kanisa lenye haki.
And he says in Revelation 19 verse 6 to 9,
Na anasema katika Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 6 hadi wa 9,
he says, and fine linen was given to her to wear.
anasema kwamba na kitani safi alipewa avae.
And he says, the fine linen is the righteousness of the church.
Na anasema kwamba hiyo kitani safi ni matendo ya haki ya kanisa.
But listen, the fine linen,
Lakini sikiza, hiyo kitani safi
bright and clean,
nyeupe ing'arayo,
bright,
angavu,
meaning righteousness can be seen.
kumaanisha uhaki waweza kuonekana.
Righteousness must be seen.
Uhaki lazima uonekane.
Your righteousness must be seen,
Uhaki wako lazima uonekane,
which means your salvation cannot be secret.
kumaanisha kwamba wokovu wako hauwezi kuwa wa kisiri.
You cannot be an undercover Christian, underground.
Hauwezi kuwa Mkristo wa kichini chini,
That means when you decree that you are born again,
kumaanisha kwamba unapotangaza kwamba umeokoka,
your acts must tally, they must measure up.
matendo yako lazima yaambatane.
Exposing breasts is over.
Kuoneshana matiti kumekwisha,
And the sagging trousers is over.
na longi za kulegeza imekwisha.
You cannot even go to a place to look for a job with sagging trousers.
Hauwezi hata kwenda mahali kutafuta kazi ukiwa umelegeza longi.
Sagging, and you sit down there, and the hat is facing the opposite direction.
Umelegeza longi, unaketi pale chini na kofia imeangalia ule upande mwingine.
And they say, how can I help you, my son? I'm responding to that job.
Alafu wanauliza, nikusaidie vipi mwanangu? Unasema kwamba ninaitikia hiyo kazi.
You cannot do that.
Hauwezi kufanya hivyo.
So what I'm saying, you know.
Kwa hivyo kile ninachosema mnajua.
The Lord is saying
Bwana anasema
that what is setting forth before you today
kwamba kile anachowawekeeni mbele zenu leo
is a total transformation of the person.
ni kubadilishwa kamilifu kwa mtu.
Listen to me, precious people.
Nisikizeni watu wa dhamani.
The Lord foretold these days.
Bwana alizitabiri siku hizi,
The days when people would throw fetuses of babies anywhere.
siku ambazo watu watatupa vitoto walivyoavya popote.
Time is coming when all factors considered,
Wakati unakuja ambapo masuala yote yakizingatiwa,
the only edge now that will make you tower high
tofauti ya pekee sasa ambayo itakusababisha unawiri na kung'aa juu kabisa
is the heart.
ni moyo.
And when you change your value systems,
Na mnapobadilisha mtazamo wa mambo yenu,
the Lord is saying that my eyes will be on you, meaning I'll chart out your path.
Bwana anasema kwamba macho yangu yatakuwa juu yako, kumaanisha kwamba nitakunyoshea njia yako.
And that's why I'm saying,
Na ndio maana ninasema
if you are going to choose a higher moral ground
ikiwa waenda kuchagua mahali pa maadili ya hali ya juu zaidi
of integrity,
ya uadilifu,
then you're going to have to delete some numbers from your phone.
basi ni lazima utaenda kuondoa nambari fulani toka kwa simu yako.
You're going to have to buy another SIM card or something.
Itakubidi ununue SIM card nyingine.
Because there are some phone calls that the devil uses to entice you,
Manake kuna simu fulani ambazo shetani anazitumia kukushawishi,
to reach you, that you really do not need.
kukufikia, ambazo kabisa kabisa hauzihitaji.
The Lord is heavily investing in you.
Bwana kwa uzito anawekeza ndani yako,
And that investment must yield forth some fruit.
na huo uwekezaji lazima ukazae matunda.
The fruit must yield fruit.
Tunda lazima izae tunda,
And the fruit of this
na tunda la haya
is a righteous living.
ni maisha ya uhaki.
The Messiah is coming for the church.
Masihi analijia kanisa,
And the church that the Messiah will take is a righteous church.
na kanisa ambalo Masihi atalichukua ni kanisa lenye haki.